Acid. Kwa hivyo unapotumia soda unaweka acid katika mwili wako. Acid hiyo katika mwili wako inaenda inanyonya zile minerals katika mwili wako. Hapo ndipo ugonjwa ukikuja unapita na wewe. Huu ukikuja unapita na wewe. Mfano, unaweza kuwa watu wawili, mmoja akule chakula hicho hicho ambacho umekila, mwingine na mwingine atumie chakula hicho hicho tu, lakini baada ya masaa 2 utasikiwa anasema mimi nimeanza kuendesha, na huyu mwingine ako sawa kabisa. Tofauti ni nini? Kuna kitu kinaitwa immunity system katika mwili wako. Wewe mwenyewe tu una weaken your immunity system ama unaipunguza nguvu. Kwa hivyo hiyo unapotumia hizo soda, sana sana soda inaitwa Coca-Cola, na ukiangalia hata katika televisheni sana ndizo zinakuwa advertised, zinanyonya zile minerals katika mwili wako. Tuingie katika chakula cha pili. Chakula cha pili ni kitu tunaita sukari. Sukari iko na process yake kusudi ifikie sukari. Wale watu wako Mumias wanajua vile inatengenezwa. Sukari inachukuliwa kwanza mua, inafanyiwa kitu tunaita processing. Katika industry tulizokuwa tukisoma primary, kuna sijui manufacturing industry, kuna processing industry. Sasa inafanyiwa processing, kisha ile maji yake inakaushwa, inakuwa into crystals, kisha inafanyiwa bleaching kusudi ikuje ikiwa sukari ile unayoitumia wewe, ile unayoweka kwa chai yako pale nyumbani, inakuja ikiwa into crystals. Sasa wanaifanyia bleaching kutumia minerals tatu na ambazo zinaweka acid katika mwili wako, na wengi wale wanaotumia nyama na maziwa wanazitumia. Mojawapo hizo acid, kuna ya kwanza inaitwa chlorine ambayo ikireact katika mwili wako inatengeneza kitu tunaita chloric acid. Tumesema ya kwanza inaitwa nini?